Hii leo katika maadhimisho ya 59 ya Labour Day, katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU Francis Atwoli na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja wameonekana kushikana mkono kwa maneno ya kutiana moyo. Viongozi hao wawili wamekuwa wakishambuliwa kwa vijisababu tofauti. Gavana Sakaja amekosolewa na viongozi mbalimbali siku za hivi majuzi kutokana na madai ya ubadhirifu wa pesa za kaunti ya Nairobi, kati ya mambo mengineyo. Naye Francis Atwoli amekuwa akishambuliwa na baadhi ya vyama vya wafanyakazi, hatua inayodaiwa kusukumwa na baadhi ya viongozi serikalini.
Papa Atwoli, unajua nimekuwa patron wa private security workers. Niliwapeleka State House, and Your Excellency, the other day we were with them at Uhuru Park. So tumesema mzee Atwoli, don't worry na usinisikilie uchungu, ni kawaida. Sisi hupigwa kila siku, wanasema nyanyako ni mchawi, wanasema sijui ulifanya nini. There will always be something. Even if you do the right thing, people will always speak. But the president told me one day, if you're a politician and a leader and you want to be popular every day, resign and sell ice cream.
Sakaja grew up with my children. Sakaja has been part of my family. And that is why. And we are not saying that the performance vis-a-vis his position might not be satisfactory. But we must develop channels such as the one I have developed, and I communicate to him on issues of informal sector in Nairobi and what is happening and how we can make our city to be beautiful without really throwing stones.
Na tukisonga mbele, vyama vya wafanyakazi katika kaunti ya Bomet.